Jinsi tunavyoendelea kuelezea uweze kutusikiliza kwa makini na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kujiunga na chaneli zetu, ili pindi tutapotupia vitu vyetu uweze kuvipata kiurahisi. Unabonyeza alama nyekundu, basi unakuwa umejiunga nasi, unakuwa unapata vitu vyetu kwa haraka zaidi. Mpenzi msikilizaji, jamii hii ya huyu mnyama tembo, huyu tembo kwanza miguu yake imekaa kama sponji, na pili, anapokuwa katika malisho huwaga hahitaji kelele wala hapendi makelele, kwa sababu unapompigia makelele anaweza akakuzuru, mpenzi msikilizaji. Na pia kipindi utakapomkuta huyu mnyama anachunga katika malisho yake, ukiona amekaa anakula huku masikio yakiwa yanacheza, basi ujue hapo kuna hali ya usalama na hawezi kuleta madhara aina yoyote akiwa anakula huku masikio yake yanacheza cheza, yani kama yanapunga hewa fulani hivi, kwa sababu masikio yake ni makubwa, unayaona kabisa yanakuwa kama yanafunuka na kufunga. Basi hapo unaamini kwamba yuko katika hali salama, na hata wewe pia uliokuwa jirani hapo utakuwa katika hali salama. Lakini pindi utakapomuona mnyama huyu tembo akiwa amesimama au anakula alafu ametuliza masikio yake, basi kuwa makini na usicheze karibu sana na hilo eneo, maana ni hatari, kwa sababu mnyama huyu huwa anatumia kupata harufu kutokana na hali ya hewa jinsi inavyoenda. Kwa hiyo ukiona ametuliza masikio yake, basi kuna kitu amehisi, hasa anaweza akaleta madhara muda wote, kwa sababu anakuwa ameshatambua kwamba sehemu niliyopo sio salama, na hapo anakuwa anaashiria shari, kwa sababu akiwa anachezesha masikio yake anaonyesha kwamba ana relax, kwamba hana wasiwasi na sehemu aliyopo na ana hakika na mazingira yake aliyopo ni mazuri. Kwa hiyo ndo tabia za huyu mnyama tembo, na anakimbia sana na ana uwezo wa kula takriban gunia tatu kwa mara moja, yaani akachota gunia tatu kwa mara moja za mahindi akazila kwa mara moja. Ni mnyama ambaye ni mkubwa sana, mpenzi msikilizaji. Utajifunza.